Sisi kama watoto wa kiume kusema kwamba eti kwa umri tuliokuwa nayo saizi, sawa, tuanze labda kufanya tu biashara ndogo ndogo hizi, hatuwezi kufanikiwa.
Hapo hiyo.
E, na saizi sisi muda umri wetu ushafikia wa kuwa na mademu, sababu umri unatakiwa tuwe na mademu, tuwe na mageto mazuri, tuwe na kazi, yani tuwe na kiufupi, tuwe na hela kwenye mifuko yetu, lazima tuwe na hela. Ushaona? Sasa unafikiri tutazipataje hizo hela bila kutengeneza njia ya kuzipata?
Hapo cha muhimu ndio hivyo, yani tupambane. Ndio familia zetu tu hizi nazo.
Ya, sasa issue ya kupambana. Mimi hapa nimekuja kukwambia hili issue ya kupambana. Issue ya kupambana. Hatuwezi sisi saizi hapa eti tuseme sisi kwanza watoto wa mjini. Kusema eti saizi hapa tuanze sijui kuuza matunda. Hivi wewe haya ndizi inauzwa shilingi 100 mpaka upate 300,000 lini? Eh?
Lakini wanasema haba na haba. Yaani unaweza ukana nini ukaweka kidogo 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 ukapata mwisho wa siku. Kwa hiyo yani
Kidogo kidogo sio mia, tunaonekana wachawi sio watoto wadogo kuanza kuuza biashara ya mia mia. Eh? Tuanze kuuza biashara ya mia mia kweli? Hiyo haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo sisi pale labda kitu cha kufanya nataka nikwambie, au sio? Sisi hapa ni kutengeneza ubongo wetu ukae vizuri. Si umeona? Ubongo wetu ukae vizuri, tuwaze madili yatakayotupa hela kwa haraka.
sasa nadhani Musa utafanya nini sasa hizi? Umeona kwa sasa hivi kutafuta kazi, kazi zenyewe sasa hivi zimekuwa ngumu kaka yangu. Yaani huwezi amini. Hapa sasa hizi unaweza ukatoka ukaenda sehemu, ukifika sehemu unapo wanataka hela ili upate kazi. Yaani sasa hivi inabidi utoe hela ili upate hela. Tofauti na hapo hakuna unachoweza kukipata. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi tu linalowezekana. Unajua tunaweza tukaanza na mtaji mdogo hata wa karanga, tukafanya fanya vitu vidogo vidogo hivi, mambo yakaenda vizuri.
Hey. Yaani wewe unawaza vitu vya ajabu kweli rafiki yangu. Yaani ubongo wako hata hufanyi kazi. Yaani wewe mtoto wa mjini kabisa unauza karanga mwanangu. Wewe umetoka mkoani? Watu wanauza karanga wanatoka mbali kwa Nachingwea, wanauza karanga wanatoka huko wapi sijui nini huko ndani ndani. Wewe unakuja unazaliwa mjini rafiki yangu, unaenda unakuja unauza karanga, umesoma na watoto kibao unadharau hizo rafiki yangu.
Yaani hujanielewa. Ninachokimaanisha ni nini? Karanga ambayo tunakuwa tunaiuza sisi, tunaiuza karanga kwa kuibrand.
Wewe unaongea maneno unayetengeneza tu mazingira maneno yaonekane uwezi una hela ya kuibrand karanga. Umeona Diamond karanga? Yule ni kwa sababu msanii alikuwa na uwezo wa kuibrand karanga ionekane kama sanaa. Lakini sio sisi, sisi hatuna maisha hayo kusema tunaweza kubrand karanga zaidi ya kuchukua tu kwenye vimfuko vya 150 50. Si hivyo?
Yaani umeona kama sisi hapa jinsi ya kuibrand mbona easy.
Kubrand nini?
Tunaweza tukatengeneza sehemu, tukawa tunauza uji na karanga. Yaani ule uji mtu akinywa na karanga anakuwa anapata testi nzuri. Au tunaweza tukatengeneza kitu kingine labda. Tunatengeneza kisehemu chetu cha kupiga stori tu ila kunakuwa na karanga. Kwa hiyo wana wanapokuwa wanakuja pale kupiga stori kijiweni, ina maana karanga zinakuwepo. Mbona tunaona kibao humu, unataka kuniambia wana kibao sisi hatuwezi kuuza karanga 100 kwa siku?
Wewe unajua kuna kitu kimoja hujui. Mimi ndo nataka nikufungue masikio. Kwanza ukiwa sehemu hiyo mzawa, unajuana na watu wengi. Kuna biashara ukizifanya watu wanakuchora, watu wanakuona. Yaani kwanza kwa kila mtu anakuja anataka kupima imani ya kudhulumu ili mradi ufeli. Alafu kuna biashara mtu anaweza akakuheshimu ukiwa unafanya ukiwa umezaliwa sehemu hiyo. Ukiwa na duka kubwa, mtu lazima akuogope na akuheshimu. Ukiwa na magodauni, yaani mtu anakuogopa na kuheshimu. Lakini eti unauza karanga au unakodisha su baiskeli au si unaendesha bodaboda, hakuna mtu anayekuheshimu. Kwanza atakukopa, alafu bukubuku zako asikupe. Sawa, lazima utengeneze biashara ambayo hata mtu anayekujua akiiona, yeye anaanza kuwaza kwamba amepatapataje hela huyu mtu.
Yaani
Ushaona? Naamini kinachokuja kugundua mimi, hela nyingi huwa zinapatikana, hela nyingi huwa zinapatikana kimya kimya bila watu kujua. Yaani mtu yote anayetafuta anayeanza ukiwa nikupe siri, mtu akiwa anatafuta maisha akiwa anaonekana hivi anachokifanya, afanikiwi. Watu wengi wanaofanikiwa, watu wanaofanya mambo yao kizani, kizani, kiza, kiza, umeona kiza? Sikiza. Kiza hiki kina siri, kiza hiki hatari. Yaani kiza ndo kina maisha.
Yanapo na mesa huo uchawi Musa. Musa huo uchawi kwa sababu wewe huwezi kuniambia vitu vyako unafanyia gizani, haya wewe anakuona nani?
Eh.
Gizani si ndio watu wanakuwa wamelala usiku. Haya wewe unataka ufanyaje kama sio uchawi? Ndio yale mambo unaanza sijui kufanyaje, utoe kafara, sijui ufanyeje, eti uanze kuingia ingia kwenye nyumba za watu kichawi. Sasa huo uchawi hapo ndo pale unapofika mbinguni unachomwa moto.
Alafu sikia, huo ujinga uliokuwa nao utoe kichwani haraka sana, masuala haya mbinguni mbinguni, utakuja kufa maskini.
Eh.
Umesikia? Mimi wewe mwanangu najua. Alafu tumesoma wote. Mimi nakukubali sana, ndio maana nimekwambiaje? Sikia, tunaenda kufanya mchongo, tunapiga tunatafuta zetu mchongo, tunapiga zetu hela. Umeona bwana?
Tunapiga zetu hela. Hela nzuri, hela nyingi zipo kizani. Yaani kitu chochote kinachofanywa kwenye kiza kwanza kinakuwaga kizuri, alafu kinakuwaga na mafanikio makubwa. Na umeona nani? Umeona Wachina? Wachina wanajenga madaraja makubwa, wanajenga manyumba kubwa, magorofa makubwa. Sawa? Kwa sababu gani? Wanafanya vitu vyao gizani. Ushaona? Ukifanya kitu gizani, unafanya kitu kenye ubora. Poa, sawa. Umeona? Wanafanya kitu
Hao watoto wa pale jirani.
watu wa jirani. Umeona?
Wanaweza akasikia alafu akatusikia na wenyewe.
Madogo tuwaelewi chochote. Umeona? Watu wanaifanya kazi kwenye kiza ndio huwa wanakuwa na power. Umesikia? Mimi nakupa hiyo siri.
Sema wewe, mimi naona kabisa dalili zako hizi hapa hizo, nataka tuanze kujiunga unga sijui kwenye vyama vya kijini shetani shetani, sijui vyama vya kinini au mambo.
Umeona usiku?
Mimi nakwambia
Umeona usiku, mchana hamna nyota inaonekana. Usiku pekee ndo kuna nyota zinaonekana. Na binadamu ili afanikiwe lazima awe na nyota. Nyota haionekani kwenye jua, nyota inaonekana kwenye kiza. Kwa nini inaonekana? Kwa sababu kiza ni kizuri. Yaani ukiweza kufanya kiza, yaani ukiweza kufanya usiku ukawa mchana, wewe umefanikiwa. Yaani ukiweza kufanya muda wote, yani iwe giza, jua limezama, jua limefanyaje, alafu wewe ukafanya mambo yako, wewe umefanikiwa. Na ndio maana unaambiwaje, mtu yoyote anayefanikiwa ni mtu ambaye anaweza akalala usiku lakini bado akawa anaingiza kipato, hata wewe usiku muda aliolala.
sasa si ndio huo kaanza mtaji mdogo mdogo hivyo, kaanza kama bahari sasa, unaona kaanza kuuza karanga pale.
Waongo.
Karanga kaenda kaenda vile, sasa hivi ana viwanda. Na sisi tukianza kwenye njia hizo ndogo ndogo chini tunatoboa mbona?
Hizo stori za Juma na Uledi, nani babu yake alikuwa na ngoma kubwa ambayo hiyo ngoma juu watu wanacheza mpira, alafu kwenye hiyo chini ya ngoma gari zinapita na hazigusi hiyo miguu ya ngoma. Sijui umeelewa. Kuna mwingine tena anasema kwamba baba yake Sunani anaweza akapanga hela kwenye reli, anaweza akaipanga Dar es Salaam hadi Kigoma, ili hela zikafika. Sawa, hizo ndio story unazoziletea wewe. Bakhresa alikuwa fundi cherehani, sio alikuwa fundi viatu. Huo ni uongo. Yuko wapi? Mbona hatujai kuona hata picha yake? Na watu wa zamani walikuwa wanarekodi za kutunza picha, picha za black and white, kwamba hapa anashona viatu, hapa anauza hiki. Sikia, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Sasa zamani hajulikani.
Sawa, mimi nakupa mchongo. Kama utafeli wewe na maisha yako, kama au kama hutaki kufanikiwa basi, ila kama unataka kufanikiwa, hili swala lazima ulipende na lazima ulisherekee. Sawa, sisi sasa hizi tumekuwa, inatakiwa tupate pesa, tupate pesa ili tuweze kupata maisha makubwa. Sasa tuweze kutengeneza njia zingine za pesa. Umesikia? Mimi na mwanangu ana pikipiki, sawa? Yule mwanangu anaendesha bodaboda, lakini yule mwanangu muelewa, sababu ananikubali sana. Yule pale tukimuomba sisi, mimi najua kuendesha pikipiki. Yule nikimuomba usiku akinigea ile pikipiki, wewe unakaa nyuma, tunavaa zetu ninja, macho tu tunayoonyesha, tunaiba zetu simu. Kwa usiku mmoja tukipata simu zetu hizi mbili, sikia, simu hizi mbili au tatu, au tufanye tupate simu moja. Simu moja fikiri inauza shilingi ngapi? 200,000, 300,000. Tumefeli sana 150,000. Haya, 150,000 ndani ya usiku watu wamelala, sisi tunaingiza 150,000.
Wewe Musa wewe.
Nani anatukuta? Ah, nani anatukuta?
Sio kukutwa, unaonaga vile wanavyokuwaga wale wanaona. Ndio wanaitwaga vishandu hao, sio wale ukifika hivi pikipiki shwa umepita.
Sasa ngoja mtu angalia, mtu kalala, wewe unakuja unaiba, unapata 200,000.
Sio mtu kalala, ni vishandu. Yaani unaosema wewe ya pikipiki tujifunge ninja, wale wanaitwa vishandu. Mimi sina wasikiaga watu wanasemaga huko mtaani.
Sawa sawa.
Sasa wale wakikamatwa adhabu yake kwenye kufa wanakufa vibaya.
Sasa si mpaka wakamatwe, mpaka angalia, mpaka wakamatwe. Usipokamatwa, unajua katika riziki lazima ujiriski maisha yako. Ushaona, ndio unaweza ukapata riziki. Kwa hiyo masuala ya kukamatwa haya ni mambo ya, kwa sababu hata wewe unapokula tonge linaweza likakukamata shingoni ukafa. Tonge watu wanakamatwa na mwiba shingoni, amekula samaki mzuri kabisa, amempika mwenyewe, samaki ile akakaa shingoni, mwiba wake umekaa shingoni, mtu kafa.
Musa bwana, sikia. Mimi
Lakini sasa alikuwa anahangaika masuala ya kushiba.
hapa saizi naona ushaanza kuzunguka, ushaanza kuingia kwenye dhambi. Vitabu vya dini vimekataza usiibe. Wewe unanishauri mimi nikaibe. Sasa hizo si ndo dhambi zenyewe. Ukifika mbinguni, unajua kwanza ukianza kaburini, adhabu ya kaburi. Hiyo adhabu ya kaburi ukiimaliza hapo, hiyo roho ikifika mbinguni huko ni moto, unaweza ukaenda kuwa kuni. Sasa yote ya nini hayo? Si bora nifanye tulie zangu tu, ni fosi fosi vikaranga vinini hapa, maisha yaendelee. Mimi naona hapo hata kama vipi urafiki hapo sasa hizi ukataane, kwa sababu wewe kama unaamua tu kufanya hivi, Vitu vidogo unaanza kuanza sijui kuwaza tufunge ninja tufanyeje masuala ya kuuana, ndio roho mbaya yenyewe.
Sisi hatuui, yani sisi tunachukua tu simu chop tunakimbia.
Utaniua mimi, utaniua mimi kwa sababu mimi hivyo vitu haya mimi kama mimi siwezi kujishikilia vizuri, nimeteleza kwenye pikipiki, si ndio nimekufa umekimbia na pikipiki. Unanishaurije vitu vya ajabu kama hivi? Mambo ya gani ya ajabu? Mimi urafiki wenyewe sasa hivi siutaki. Naona kukaa vijiweni tunaanza kuzoeana vibaya. Na hapa sasa hivi namuita mzee naanza kumwambia habari zako.
Ah, basi.
Musa unaanza kuwa na tamaa.
Haya basi.
Wewe usha mambo gani unashauri? Unanishauri mimi wizi?
Basi kaka.
Wewe vipi?
Wewe mzee usimwambie asijue chochote.
Bana, mimi nishakwambia hata urafiki hapa yeye ndo mara ya mwisho kuongea tukataane.